Yesu kwamba leo amependa kutushirikisha furaha hii kubwa, furaha kubwa kabisa ya wana jubilei walioko hapa wengi, sio Baba Askofu Mkuu Isaac Amani tu, lakini pia kuna Joakim Kerewa, kuna Padri Mcha, kuna Sista Yokunda, na bila shaka huko kuna wengine ambao hawataki kujitokeza au kueleza, lakini kama tulivyosema tunawapongeza wote leo. Mwenyezi Mungu amependa furaha ya leo iwaunganishe wote. Naomba tumpe Kristo makofi na vigelegele. Lakini basi neema za Mungu ni kwamba tunaambiwa zipo daima, ni lazima sisi tuonyeshe ushiriki. Baba Askofu Mkuu Isaac Amani tunapenda kumshukuru sana kwamba amependa kutushirikisha hiyo furaha pamoja na wajubilei wengine ambao ndio hao tuliowataja, Baba Joakim, Baba Mcha na Sister Yokunda ambaye yuko hapa. Tunawashukuru sana. Hii furaha, hii shangwe ya leo mngeweza kuifanya wenyewe tu kimya kimya katika jumuiya zenu, lakini mkapenda ije katika parokia hapa ambapo Mwenyezi Mungu anawakutanisha watoto wake kwa sadaka hii kuu, lakini pia kwa mambo mengine. Asanteni sana wanajubilei, naomba tuwapongeze wote. Shukrani za pekee kabisa ambapo nitamwomba baadaye na aseme neno ni kwa Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, kwa upendo wake na ukarimu wake na jimbo letu la Moshi. Ni kweli tulimchagua na kumwomba awe mlezi wetu katika safari yetu ya sinodi ya kwanza Jimbo Katoliki Moshi, na akakubali, huwa anakuja mara kwa mara kwenye mikutano yetu na kwa semina. Lakini kipindi hiki ambacho hakina hata siku 25, ni kama kwa kweli ameamua kabisa kushiriki na jimbo la Moshi katika furaha zote na maumivu yote. Ni hivi majuzi tu tulikuwa naye kule Maua tulipokuwa tunamsindikiza tunamzika Sister Kalista, alikuwa kule na aliongoza misa takatifu. Lakini tena alikuwa huku hivi karibuni tu tulipomkaribisha Baba Askofu Mkuu kule. Wapi tena alikuwepo? Alikuwa wapi? St. James. Alikuwepo tena hivi karibuni tu, alikuwa pamoja na sisi huku katika sherehe zetu kule Huruma tangu asubuhi mpaka jioni, na akatupa mafundisho mazito kweli. Lakini leo tena amerudi mara tatu, hatujamaliza siku 20. Naomba tumshukuru sana huyu baba yetu. Kweli anatupenda, anatupenda sana. Tunakushukuru sana Baba Askofu Mkuu Josephat Lebulu kwa upendo wako kwa jimbo la Moshi na kwa matukio yetu ya maumivu na furaha. Asante sana baba. Lakini pia basi tunaendelea, baba mhubiri Evaristi Ngawiliao amehubiri vizuri sana. Sasa yani huwa ananiambia ni mgonjwa, yani sikufahamu kwamba anaweza kurukaruka hivi na kutoa mafundisho mazito hivyo. Sasa ujiandae kuchukua parokia, sijui ni huko Useli unarudi. Kwa kweli una nguvu sana, wewe sio mgonjwa wewe. Lakini baba kwenye mafundisho yake mazito nimeshika tu mambo matatu. Amesema mambo mengi lakini matatu amesema tuko hapa kwa sababu hawa na jubilei wamekuwa waaminifu katika utume wao waliotumwa na Kristo, kama Yesu alivyotuma wale mitume na wakarudi kutoa ripoti, na Yesu akawainua kwenye mambo makubwa zaidi, akawaambia msifurahi kwa sababu hiyo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sema kwa sababu ya uaminifu wao kama wale mitume tuko hapa leo. Uaminifu katika Wote kabisa uaminifu. Miaka 50 sio kitu rahisi. Miaka 50 katika uaminifu kamili. Baba, tunakushukuru sana kwa kupiga mstari katika hilo. Lakini pia akasema, sasa hiyo sijui kama ametuonaje, amesema mapadri tusimame kwa miguu miwili. Kwani tumesimama kwa mguu mmoja sio? Lakini ukiona wazee wa namna hii, najua na jubilei ni miaka 53 sio 54 au 55. Mingi ameshaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya upadri zamani. Huyu ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo ukiona wazee wa namna hii wanasema mapadri tusimame kwa miguu miwili, kuna jambo. Amesema tusimame kwa miguu miwili, akaenda hapo kwenye altare kabisa katikati, akasema hivi, na akapiga saluti hapo kama askari. Kuna ujumbe. Na tusimame imara. Tusimame imara katika upadre, katika utawa, katika ndoa takatifu. Hayo maagano tuliyofanya mbele ya Mungu, tusimame imara. Afadhali tufie huko kwenye uaminifu kuliko kumwaibisha Yesu. Tusimame imara. Tusimame imara. Miguu miwili ndio maana hiyo basi. Yaani alitaka kutuambia tu uaminifu kamili kama wa wale mitume waliorudi kutoa ripoti kwa furaha wakishangilia. Lakini Yesu akawaambia sio hapo tu, kuna jambo kubwa zaidi. Majina yenu yaandikwe mbinguni katika kitabu kitakatifu kwamba nyinyi ni warithi pamoja na mwana kondoo aliye huko juu tayari. Naona sasa wajibu wetu amefanya hivi. Lakini amesema ujumbe mzito kabisa, nimeupenda. Lakini ningependa Baba Evaristo ungeendelea kidogo. Amesema eti mkazae mapadi watu wa Mango, na sio watu wa Mango tu, mkazae mapadi. Kwa nini aseme hivyo? Na mimi nasema mkazae mapadi na watawa na watu wa ndoa. Acheni uchoyo watu wa ndoa. Acheni ubinafsi. Acheni ubinafsi. Mungu amewapenda mno, akawapa kazi kubwa kama ya kwake ya uumbaji pamoja naye. Acheni kujipenda kuliko Mungu. Mkazae mapadi, mkazae watawa, mkazae watoto wa ndoa nzuri, tuweze kupata huko mapadi, maaskofu na watawa kama ambao tunawafanya siku ya leo, tunawafanya jubilei. Acheni uchoyo. Acheni uchoyo. Wanasema eti wakizaa watazeeka. Mbona Mungu alifanya kazi siku sita? Yaani akiwa anaumba, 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 tuwe mwambia uumbe pamoja na Mungu. Heshima kubwa kweli. Laiti mimi ningepewa nafasi hiyo, yeye ameniambia kwamba basi kwa kadiri ya mpango wake niwe padri, niwe askofu na nisizae. Na mimi sijazaa, sina mtoto. Laiti ningeingizwa hapo, ningezaa, ningeleta watoto, ningeleta maaskofu na mapadri. Mkazae na walioko huko nje huko, watoto wetu mlioko mikoani, msikie tuzae, tuache uchoyo, tuumbe pamoja na Mungu. Ni heshima kubwa sana. Mkazae mapadi, mzae watawa, mzae watoto watakaofanya ndoa nzuri, watakaofunga ndoa nzuri kama hawa wazazi wa hawa jubilei, tupate huko watu. Haya, hapo kuna ujumbe baba amesema, ni wazee wa kanisa hao wanasema mambo mazito. Sasa basi mimi ningemalizia tu kwa kusema mimi nashukuru sana, nawashukuru sana nyinyi wana jubilei kwa kufika kwetu hapa Moshi, kwetu hapa Mango kwa namna ya pekee, kwa sababu ndiko baba askofu amezaliwa, ndiko baba yake amezaliwa, Yokundo amezaliwa, lakini pia na huyu jubilei mwenzao ambaye anawasindikiza haiko mbali, kuzaliwa kwake sio mbali, ni pale Kilema tu, ni udogo moja moja tu wa jimbo la Moshi. Asanteni sana sana kwa hayo yote ambayo umetushirikia siku ya leo. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele. Ninawashukuru sana wana Arusha, wana jimbo kuu la Arusha wote. Yaani Jumamosi tulikuwa kule kanisa kuu, mmemsindikiza baba askofu, watawa, mapadri, walei, na leo tena mmerudi. Yaani mapadi, watawa na walei wa jimbo kuu la Arusha, hongereni sana. Kama nilivyosema siku ile ya Jumamosi, ina sasa ni vizuri. Yaani ulimwengu wa sasa hivi, Baba Mtakatifu Francisco alituambia, amesema kwamba ulimwengu ni wa kisinodali, ni wa kisinodali, ni wa kisinodi. Yaani ni kutembea hivyo hivyo pamoja, ndugu, tufurahi.
Tushikane katika furaha, katika maumivu, katika maanguko, tunainuana. Ukiamua kubaki mwenyewe unaishia huko mwenyewe. Nawashukuru sana wana Arusha. Yaani huu umoja, huu ndugu wa kisinodi tunaoonyesha tena sisi wana jimbo la Moshi tukiwa kwenye sinodi ni jambo kubwa sana. Ni mojawapo ya fadhila kubwa sana za kuishi katika kanisa la sasa hivi na ulimwengu wa sasa hivi. Dumisheni fadhila hiyo. Dumisheni fadhila hiyo ya undugu, ya usinodale, tutembee pamoja. Na basi nimalizie kwa kuwapongeza sana wana Mango, leo umepata ugeni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo muendelee kumshukuru Mungu, na hapa sasa muendelee kufanya vizuri zaidi ili tuendelee kupata mambo mengine mazuri zaidi hata kuliko haya. Asante sana Mwenyezi Mungu, asanteni sana wanajubilei, asanteni sana mapadi wote kabisa kutoka sehemu mbalimbali kwa heshima mliotupa hapa Mango. Asanteni watawa, asanteni wote kabisa kutoka sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu aendelee kutupenda na kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.